Anakwenda kanisani, ana pesa nyingi, anaambiwa kumuona mchungaji shilingi 500,000 au shilingi 1,000,000. Na kupona sio shida. Inawezekana ni mganga, angesema tu mimi ni mganga basi. Kwenye muujiza ni kithibitisho cha ujinga wa watu katika zama tulizo nazo, kwa sababu huyo anayefanya muujiza ukimwangalia tu utaona taswira yake ni mtu muuni, kwamba kwa sababu wajinga wako wengi, kwa hiyo wanaaminishwa katika hiyo miujiza, na wao wanaamini hiyo ni miujiza kweli. Mwisho wa siku wanaingia. Yani elimu za sasa hivi ni kama mtu ambaye ana chakula kizuri kaweka kwenye sahani chafu. Naita mchungaji hewa, maana mchungaji anakuwa hata andiko mwanzo wa mahubiri yake mpaka mwisho, maana huyo ni mchungaji hewa. Na wana maneno ambayo hataeleweki. Yaani unaona maneno ambayo hayakai kimafundisho. Kanisa lina adabu zake, kama msikiti una adabu zake. Hizi imani zina mambo fulani ambayo unaona kabisa kwamba zina mwelekeo. Lakini sasa leo tumekuja kuvamiwa. Kama huna miujiza wewe wafuasi upati.
Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapa na Kondo Juma Bongo. Tunaongea mada nyingi sana na yeye mara nyingi, lakini leo tutakuwa tunaongelea kuhusiana na miujiza. Tumeona bwana, siku hizi miujiza ndo limekuwa kimbilio la watu wengi, iwe kwa wachungaji, iwe kwa mashehe, iwe kwa waganga. Na siku hizi miujiza kuingia kanisani imezidi zaidi, ambayo inaonekana kama kuna kauganga fulani hivi kautaalamu ketu na sisi kameingia ndani ya makanisa yetu, ndani ya nyumba za ibada. Watu wanafanya miujiza na watu wanaikimbilia miujiza. Nikasema sio mbaya tuje hapa kwa sababu huyu ni tabibu, huyu ni mtu ambaye anatibu, ana elimu hizo. Sio mbaya leo tukajifunza vitu vichache kuhusiana na miujiza na ukweli wake ukoje. Ustadhi, habari ya leo?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salaam. Leo nikasema sio mbaya kwanza tujue kuhusiana na miujiza. Mtu anavyoona ile miujiza hasa huwa inakuwa ni nini? Tunaposema tu miujiza kwa ujumla wake, iwe imefanyika kiini macho au ni nini, lakini kwa ujumla wake hasa huwa ni nini?
Na kwanza niseme kitu kimoja. Nianze kuwasalimia kwa tahiyati mubaraka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqana wastafana. Salatuhu wa salamuhu ala al-Mustafa Muhammad bin Abdullah Abul Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi wa minal mujtahidina fi din wa ba'd. Labda nianze kujibu hivi. Kwanza, muujiza haupo duniani sasa hivi, hakuna muujiza. Kwa sababu muujiza ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu amewafunulia manabii wake kwa sababu maalum. Na muujiza kwa manabii ulikuwa unazingatia kila hali na wakati walionao. Kwa mfano, Musa alikuta wakati ambapo watu wanaamini sana kwenye uchawi. Ukisoma katika Qur'ani utaona kwamba watu wa Firauni, Firauni alikuwa na jeshi la wachawi, yani wachawi tu. Na hata Musa alipopewa ile muujiza na Mwenyezi Mungu wa fimbo kugeuka nyoka, na ile fimbo ikawa ni silaha, hata baharini alichapa fimbo, bahari ikagawanyika, akavuka. Firauni aliwaambia watu wake kwamba Musa amekuja na uchawi, kwa hivyo na nyinyi kama wachawi wangu nyinyi, hebu nataka muoneshe Musa kama nyinyi ni wachawi kuliko yeye. Sasa Mungu alimpa muujiza ule kwa sababu ni kweli wakati ule watu walikuwa wanaamini katika, wanaona ile mambo ya kichawi, nyoka wanapogeuzwa sijui kitu gani. Kwa hiyo Mungu akampa Musa silaha ya fimbo. Nisiguze sana hii fimbo, lakini kwenye Qur'ani imetajwa zaidi ya mara katika majina tofauti tofauti. Pale Mwenyezi Mungu anasema Musa alipoambiwa angusha, alipoangusha ile fimbo, kuna sehemu Mungu akasema ikawa hayun, ikasema ikawa ile nyoka ikawa thubanu mubin, yani nyoka mwenye kuonekana. Sehemu nyingine ikasema hayatun tasaa, yani kitu ambacho kilichopata uzima na kukimbia, yani uhai vile, ni nyoka vile vile. Lakini kuna sehemu nyingine yani imepewa majina mengi. Kuna hayatun tasaa, kuna janu mudibira, kuna sehemu fimbo ile ikaitwa thaubanu mubin. Kwa hiyo unaona fimbo ile imetajwa kwa maana maalum. Labda sio tafsiri leo, lakini tuangalie tu kwamba kwa nini Mungu ameisifu ile fimbo katika namna mbalimbali. Lakini ilikuwa ni muujiza ili uje kushinda yale mambo ya wachawi na kushinda vitu vingine. Kwa hiyo Mungu alimpa Musa muujiza, akampa kila nabii kapewa miujiza yake. Nabii Isa akapewa miujiza yake. Kwamba mtu alikuwa kipofu, Nabii Isa akamfanya akaona. Lakini pia ni kweli Nabii Isa akamfufua mtu, lakini Mungu anasema kwa idhini yangu. Kwa maana Mungu anatoa idhini kwa manabii ili kuonesha ile miujiza, kwa sababu ilikuwa ni sehemu ya kuthibitisha kwamba hawa kweli wametumwa na Mungu. Kwa hiyo muujiza Ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu ameliegemeza kwa manabii wake. Kwa watu wengine wacha Mungu wanao wamefanya mambo mengi, lakini katika lugha ya kisheria tunaita ni karama. Karama ni Mungu anakutunuku karama fulani. Hiyo nayo vile vile ipo, lakini karama huwa haiji isipokuwa kwa mtu mcha Mungu. Yaani wacha Mungu wapo walinyanyua mikono wakasema jambo, Mungu akajibu kwa haraka. Hiyo ikaitwa nini? Karama, yaani vipawa ambavyo Mungu amewafunulia watu wake. Kwa hivyo ukisema muujiza, sijajua labda tafsiri na hizi imani, kila imani inaeleza kwa namna ambavyo wanavyofahamu wao, lakini katika Uislamu neno muujiza haliji kwa kila mtu. Muujiza ni jambo la Mwenyezi Mungu na amelifunua kwa manabii, lakini kwa waliobakia tunasema ni karama ambayo mtu anaweza akaipata, lakini mara nyingi inatoka ima na ucha Mungu, hasa ucha Mungu ndo zaidi, kwa sababu ndio jambo pekee ambalo Mungu naye anakuletea. Lakini kuna watu wengine wanaita miujiza, wanaita karama, wanaita vyote vile, lakini wao sasa sio wacha Mungu na wala haikutoka kwa Mungu. Utakuta ni mambo ya kishetani, kwa sababu na shetani naye ana mambo yake, anacheza na watu ili mradi kuwapoteza watu katika lengo. Na watu wachawi nao wakawa ndo kama tulivyoona wachawi wa Firauni, kwa maana na wao walikuwa na fimbo au kamba, wakiziweka chini zinageuka nyoka. Sasa wale sio karama wala sio muujiza, wale ni uchawi, na uchawi ni matendo ya shetani. Na shetani kuna baadhi ya matendo anajitamsilisha na Mwenyezi Mungu kwamba Mungu amefanya hili na mimi nitafanya hili. Na wale watu wote makibri wale wakubwa kabisa waliovuka katika kiwango cha kibri kama vile kina Firauni, nao walijiita miungu kwa sababu walikuwa wanaweza kuamrisha watu wakafanya jambo, lakini maana yake ni kwamba wanachokifanya wao ukikifikiri utaona kina tofauti kubwa na uwezo wa Mwenyezi Mungu namna ulivyo. Sasa swali linakuja, kwa nini watu wanaamini sana katika miujiza katika zama zetu? Unajua hizi zama ni zama za ujinga. Labda nikueleze na pengine watu watanielewa nikitoa mfano huu. Yaani sasa hivi wajinga na wapumbavu ndio wanapata chati zaidi na ndio wanaofanikiwa zaidi. Na hii manake ni moja katika nguvu ya shetani ili kuwafanya kila mtu awe mpumbavu awe mjinga. Kuna watu wanajitoa akili kama hii mitandao kama tunavyoona hivi. Utaona mtu anajinga akikaa katika mtandao akizungumza maneno fulani fulani, na kwa sababu wajinga wako wengi, ukiongea jambo lenye maana watu hawalizingatii. Ukitaka kupata views wengi, kupata nini hawa watu ambao kufuatilia sana katika kila jambo lako, basi ongea mambo ya kipumbavu. Sasa watu wenye akili timamu, upumbavu tunawacha kama ulivyo, kwa sababu tunajua ni jambo la wakati na mpito. Hata duniani, yani sio tu hapa, ni dunia nzima sasa hivi. Mambo ya kijinga, mambo ya kipumbavu ndio yanapata watu wengi, na kwa malengo tu kwamba shetani ana nguvu kiasi ambacho lengo lake apate kundi kubwa. Ndio maana unakuta kuna mambo ukiwa wewe kinyume na hayo watu wanakushangaa. Mfano mimi nikwambia watu mambo ya mpira siyajui, kila mtu aamini. Aamini kwa sababu anaona wewe bana mpira yake inaonekana kila mtu lazima ushabiki wa mpira. Lakini sijui hata nitaje nitakwambia nitaje mchezaji wawili wa Simba na Yanga siwajui. Kwa sababu niliamua tu nafsi yangu kuikataza katika upumbavu. Lakini si wetu tu, na sio wengi. Yaani ndio maana nakwambia mimi watu wananishangaa. Sio mimi tu, japo wapo watu kama mimi mfano wake na ziada. Lakini nataka niseme kwamba kwenye muujiza ni kithibitisho cha ujinga wa watu katika zama tulizo nazo. Kwa sababu huyo anayefanya muujiza ukimwangalia tu utaona taswira yake ni mtu muuni. Na sio miujiza wala sio karama wala sio uchawi. Wengine wala vyote havipo hivyo. Ni sayansi tu ya kiujanja ujanja fulani tu. Umemtia sumu mbuzi, unamsomea somea mbuzi akifa, unaambia unaona bwana dua kubwa sana mpaka mbuzi kafa. Na maana yake utatoa hela nyingi. Sisi hapa tunatibu, lakini kama unavyoona ni mtu ambaye kapona, atamwambia mwenzake atakuja atatibiwa, na mtu anapona magonjwa makubwa ndio anafanikiwa, lakini mtu akatoa sana 200,000, 300,000 ndo mpaka analia. Lakini shilingi 50,000 bwana sina. Lakini ukifanya muujiza hapa watu wanapigwa milioni 100, milioni 200, ndio wanajisifu hapo. Mimi na gari milioni 400, wewe mganga ukapata gari milioni 400 unatibu nini? Maana yake ni kwamba sio tu katika tiba, kwamba kwa sababu wajinga wako wengi, kwa hiyo wanaaminishwa katika hiyo miujiza, na wao wanaamini hiyo ni miujiza kweli. Mwisho wa siku wanaingia, kwa sababu kama mtu akija hapa unamtibu ugonjwa wake mpaka anapona, lakini hujamuonyesha chochote cha ajabu ajabu. Mtu anatakiwa aone mkono umefanya pap, umetoka moto. Mtu anataka aone hapa kuna kuku hapa akalia karuka juu kadondoka chini kafa. Watu wanataka waone hapa mlango umefunguka umejifunga wenyewe. Sijui, yani kuna mambo fulani mengi hivi watendee tendee na hayo, au kaburi linaongea. Hayo mambo watu wameibiwa sana mpaka mtu, kuna mama mmoja na kumbukumbu, yeye alikuwa mumewe alipokufa akawa anaenda katika kaburi la mumewe. Katika kaburi la mumewe analia pale ana nini, watu wakamchunguza wakabaini, wakaona huyu mama subiri. Kuna siku anakwenda kwenye kaburi la mumewe akaona moto tunawaka, Mama anatamaki, moto unatoa sauti, anapewa salamu kutoka kwa Bwana, basi biashara ikaanzia hapo. Mumewe yuko kwenye adhabu, mumewe yuko kwenye majaribu, kwa sababu alikuwa atoe fungu la 10. Mama anaanza kufilisika, anauza gari, anaita fungu la 10. Mama sio anafanya kitu gani? Kwa hiyo mama katapeliwa mpaka anakuja kujua kama katapeliwa, pressure na amekufilia mbali. Watu wanapata shida katika maisha haya kwa sababu ya ujinga. Na nakumbuka kuna mchungaji mmoja aliyeongea, mimi sitaki kumtaja, lakini aliongea maneno ya maana sana. Alisema unafika pahala mtu unadanganywa maneno ambayo unaambiwa sisi kuna muujiza, pokea gari yako, pokea kitu gani? Kwa maana hayo ndiyo ambayo kwa zama zetu hivi, kwa sababu watu wote ni wajinga. Pili, hawa wajinga wanalenga katika kufanikiwa tu, hawatengenezi akili zao kuamini kwamba pale walipo ndio pale ambapo Mungu amewakadiria wafanye jitihada za kawaida. Kama Mungu amewaandikia kutoka walipo, basi watatoka, lakini wanaamini katika miujiza watapata utajiri. Tazama sasa hivi, mimi kwa mara ya kwanza sijaona miaka yote huko nyuma, hapa Dar es Salaam kuna jengo la Freemason hapa, liko mjini pale Posta pale. Lakini hujawahi kusikia watu watangaza mabango Freemason, kujiunga Freemason. Lakini sasa hivi kila ukifungua kwenye maklipu humo katika mitandao, watu wanazungumzia Freemason, kujiunga. Yani Freemason leo wanapiga debe kupata wafuasi, ni kweli. Lakini ukienda deep utakuta ni wajanja tu, kwa sababu wenyewe hawaongei.
Sio hata Freemason maana yake.
Yes. Lakini mimi ndio nakwambia wewe fuatilia utaona kuna mjanja tu mmoja kaka sehemu na mapete pete, kwa sababu wenyewe Freemason hawatoki hadharani wakasema watu wajiunge.
Sio Freemason wale.
Wana namna zao wanavyojua wenyewe na watu wanajiunga, na ni jambo la siri. Kuna watu wako Freemason ukiambiwa wajui, ni viongozi wa mataifa, viongozi wa nchi, lakini wanafanya mambo yao kwa siri. Maana unaposema Freemason unazungumzia dini, ile ni dini, lakini dini ya shetani. Na ndio maana wenyewe ukiwasoma watakwambia wana ibada zao. Unaposema ibada maana yake sio chama hicho. Kikundi tu hakiwezi kuwa na ibada. Ibada maana yake ni jambo la kiimani. Kwa hiyo ile ni imani yao. Lakini leo kila ukienda kwenye nguzo za umeme humu, kibango cha Freemason. Na kweli ukipiga simu utakutana na watu wajanja, watakupiga hela kwa sababu wewe unajua lengo lako ni kwa tajiri. Na siku zote ukiona mtu anatapeliwa, mara nyingi alitanguliziwa hisia au alitanguliziwa taarifa ya mafanikio. Kwa maana kwamba ile kuamini nikienda hapa nitakuwa tajiri. Kama sasa hivi vijana wetu wengi wanataka kuwa nao wasanii wakubwa ili watoke kimaisha. Kwa hiyo mwisho wa siku wako tayari kwenda kokote pale. Mimi kuna siku moja nilikuwa nahojiwa na redio moja kuhusu masuala ya Freemason. Kwamba nikasema bana, mimi ninavyoamini haya ni makundi katika makundi ya shetani. Na shetani ana makundi mengi. Kwa hiyo yapo makundi ambayo yanayojitangaza rasmi na yale ambayo sio rasmi. Kwa hiyo hii Freemason ukiangalia na ukisoma, bahati nzuri mimi nina vitabu nimesoma kwamba vinavyozungumzia habari zao kwa kina zaidi toka kwa walikoanzia. Sio wale wala wajana, makarne na makarne wapo. Utaona kabisa kwamba ni wale ambao wapinga Mungu tunasema. Ni watu ambao hawakubaliani na mambo ya Mungu kwa sehemu kubwa zaidi. Kwa hiyo wao wana mbinu zao, wana mashetani yao wanaabudu, na wanaabudu masanamu yao, wana nembo zao, wana mambo yote. Lakini mtu haoni tabu, wana potelea mbali, mimi nataka utajiri, mimi naenda kujiunga tu. Sasa kuna watu wanapigwa hela kila siku. Bado wanaambia changia kwanza shilingi 50,000. Baadaye si changia kitu gani? Si kiongozi mkuu atakutembelea. Si kitu gani kitu gani? Na kila siku kwenye mitandao utaona Freemason katika dunia nzima hawajitangazi. Kwa maana kwamba eti sisi tunataka wafuasi, tunataka watu wajiunge katika kampeni kubwa kama unavyoona, ni uongo, sio kweli.
Freemason anaingia live alafu anakuambia jiunge jiunge.
Yani mkuu wa Freemason anakwambia watu jiungeni, au akatengeneza mapetepete yake mengi. Ya kwa sababu vijana wa leo akili zao zimetawaliwa na utajiri zaidi kuliko chochote. Napenda niwaambie tu kwamba maisha sio utajiri peke yake. Kuna maisha unaweza kuwa masikini wa hali lakini ukawa tajiri katika maisha yako, yani utajiri ule wa jumla. Kwa maana kile ambacho pengine tajiri anakipata na wewe unakipata kile kile. Kwa hiyo kuna wakati mwingine ni kumjua Mungu ni jambo kubwa zaidi. Na hata hao wanaopigwa kwenye makanisa huko. Kama sasa hivi pande zote mbili, sisemi kwa Kristo hata kwa Waislamu. Wako watu wameibuka na wao wanafanya mambo kama hayo, wanahubiri. Utakuta mtu anafanya mkutano, anatangaza kuna kalama na muujiza, kuna si kitu gani kitu gani. Yapo hata kwa Waislamu, japo si makubwa kama ilivyokuwa wenzetu, kwa sababu wenzetu mtu yote anaweza kaamua tu akaanzisha kanisa lake na wala haojiwi. Hakuna ile namna nani anadhibiti hiyo hali. Yaani kuna ile ambayo Waarabu wanasema huriyatun bila hududi. Yaani ile uhuru usiokuwa na mipaka. Yaani leo wewe unaweza kuamua kuanzisha kanisa lako, hakuna mtu anakuja kuhoji wewe ni nani, injili unaijuaje? Kwa mfano kuna huyu mchungaji aliondolewa Tanzania akafukuzwa hapa.
Ndio.
Unaona katika mitandao wanajisifu Anawatia ujinga waliomchangia hela. Anasema nazimisi laki tano tano zenu. Alafu anajisifu, anacheka. Yaani uoni kajichubua chubua. Sasa mtu wa Mungu unakuwaje namna hiyo? Unaona sasa mtu neno Mungu hapa kwake alipo. Na ukifuatilia mahubiri yake yote, huwezi kukuta sehemu hata moja ananukuu andiko. Yaani hapo mimi ndio kipimo changu. Kama wewe ni mchungaji, si unaenda kwa maandiko? Mimi kuna mchungaji mmoja ambaye watu wanamuona ni mchekeshaji. Lakini na nadhani ni Mwanglikana, si asili yake yule, au Mlutheri, lakini ni mtu maarufu katika mitandao. Yule bwana yeye anachekesha sana. Yaani hata akiomba anachekesha, huwa anachekesha. Lakini uzuri wake katika kuchekesha kwake maandiko yani. Yaani hata mkicheka mkimwona anapiga andiko. Unaona sasa kama huyu mtu kweli ile Bible yenyewe anaijua na ni mtu ambaye ana sifa kwa mchungaji, maandiko anajua. Lakini huyo bwana huyo ambaye si ndo kiboko nini sema muita, yeye hata andiko alijui. Mimi sijawahi kuona katika nafuatilia, lakini ukuta anatoa maandiko. Wala ukuti anamtaja Mungu. Kwa zaidi utakuta sehemu nyingine, kwa mfano kuna neno moja leo kulisema na nadhani ipo mtandaoni humo. Anasema mimi mambo ya kumhubiria mtu uende peponi, uende mbozi wapi, uwe mcha Mungu, mimi haya yanihusu. Mimi hapa napambana na wachawi. Hasa kama unapambana na wachawi, we mganga, we tangaza mimi ni mganga. Watu watakufuata kwa uganga wako. Lakini kujitangaza wewe ni mchungaji na unatengeneza kanisa, lakini unachokifanya ndani ni tofauti kabisa na hata miongozo ya kanisa, kwa kweli ni shida sana.
Ngoja kwanza kabla hujaenda sana. Mimi bado najiuliza hili swali. Mbona pamoja na hayo, pamoja na kwamba wanatangaza, wanafanya hivyo, anajipaka mablichi, anafanya nini, unamwona huyu mtu labda sio mtu wa Mungu kwa vile ambavyo maadili ya dini anataka au maadili ya Mwenyezi Mungu anataka. Lakini kwa nini wanawapata watu wengi sana, na wale watu wanaopatikana nakuta ni watu wenye akili timamu, ni wasomi, ni watu ambao wana nguvu, na bado wanapatikana na wanaenda wanajaa mle ndani, na ni vizuri kabisa. Tuseme nini sasa hapo?
Labda nikwambie kitu kimoja. Unajua usomi wa leo au wasomi si maana yake kwamba ndio wajanja ndio wajuzi wa mambo yote. Inawezekana ukawa msomi kwa kile unachokisoma tu. Yaani nje ya kile unachokisoma wewe ni mpumbavu na mpuuzi kama wapuuzi wengine. Kwa maana hiyo nakwambia ndio maana unakuta kwamba mtu anakwenda kanisani, ana pesa nyingi, anaambiwa kumuona mchungaji shilingi 500,000 au shilingi milioni 1 au milioni au mwingine milioni 10, milioni 5. Watu wanapigwa hela nyingi. Ile milioni 5, 500,000 ni ya kumuona tu. Lakini unapoingia ndani humo ndipo unapoenda kupigwa hela za maana. Kwa sababu watu ni matajiri. Hao wachungaji wenye staili hizo ni matajiri. Utajiri wao hauji kwa sababu mtu anatoa sadaka. Ni kwa maana wanawaaminisha watu katika mambo yao na hiyo miujiza yao ya siri wanayofanyia, kisha wanawaahidi kwamba labda utazidi utajiri au utakuwa kiongozi. Na sio tu watu wa kawaida, hata viongozi katika uongozi wetu hawa mawaziri, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, nao wamekuwa watumwa katika haya mambo. Nimeshashuhudia mkuu wa mkoa anampigia debe mchungaji mmoja na anamsifia. Maana yake nini? Maana yake kwamba na yeye ni mteja wake. Sasa yeye kupona sio shida. Inawezekana ni mganga, angesema tu mimi ni mganga basi. Watu hawana shida. Lakini unapohusisha dini, imani ambayo inaheshimika na yenyewe ina viongozi, watu ambao wanajua dini na imani yao, unakosea sana. Nimekwambia hizi zama za wajinga na zama za upumbavu. Watu wenye maana huwa hawana nafasi ya kutosha. Na ndio maana wakati mwingine hata watu wenye maana wanaona tabu kufanya yale mambo ya maana. Wakati mwingine wanashawishika watu wenye maana nao kuingia kwenye upumbavu na upuuzi. Yaani ndio wenye soko. Ujinga ndio hata kama katika nchi akigombea mgombea jimbo, uraisi, kugombea nafasi yote ile diwani. Yaani watu wanamwangalia mtu mpumbavu mpumbavu hivi, anachekesha sana, ana maneno ya kijinga jinga hivi, ndio watu wanamunga mkono. Na hata ya makanisa. Huyo ambaye aliyefukuzwa Tanzania alikuwa na kanisa lake hapo Buza hapo. Mimi na wateja wangu wamekuja hapa wagonjwa, wamehangaika kule, wewe wametoa mahela mengi mpaka wamefilisika. Hapo magonjwa hajatoka tu wamekuja nao hapa. Hata kwa majina ningeweza kuwataja, maana si na wamudu. Wameanza watu tumeenda kule kumuona, wengine wamepigwa 300,000, wengine laki, wanakuja kusema hapa. Sasa mtu akija hapa kwetu kutuona tuona bure tu. Tunamhoji tu hapa, tunaweza kutibia, tunakutibia, tuwezi. Lakini ni mambo ya kawaida tu. Lakini mtu hapa hapa akija hapa, sasa wewe mwambie shida yako hii bwana, shilingi 200,000 au 300,000 tu. Anaweza hata asirudi. Kwanza anakuona wewe kweli ugonjwa kama hili 200,000 300,000. Yaani anadharau. Anaona huwezi kumtibu kwa sababu wamezoeshwa kupigwa pesa nyingi na kuonyesha miujiza miujiza. Sasa sisi hapa tuna muujiza wa kuonyesha. Muujiza wetu sisi ni wewe kupona. Yaani ukipona ndio muujiza wetu. Na wewe ndio bango letu kwa sababu hatuna mabango. Lakini ninachotaka niseme ni kwamba Watu kwenda, watu wasomi, wala sio kipimo hicho. Hakuna sasa hivi watu ambao uwezo wao wa ajabu kabisa mpaka wanashindwa kuelewa kama wasomi wetu wa sasa. Kwa sababu zamani elimu ilikuwa ni maarifa. Yaani maana ile elimu inakufanya uwe na tofauti hata katika mambo mengine. Mfano, unaweza ukasoma labda mambo ya sheria, ukasoma labda ualimu, ukasoma nini. Lakini huyu mwingine hakusoma. Ukaja kufanya kazi ambayo haifanani na elimu yako, bado itakuwa ina ubora. Mfano, ukaamua kuingia kwenye labda ufugaji, uvuvi, biashara, lakini wewe huko ni mwanasheria, watu wataona tofauti ya kiwango chako cha elimu kwamba haya maandazi yanapikwa na msomi. Yaani kutakuwa na tofauti tu na maandazi haya yakipikwa na mtu asiyesoma. Kwa maana ile elimu yako inakuza kiwango chako cha ufahamu. Elimu zetu za sasa hivi hazikuzi kiwango cha ufahamu. Elimu zetu za sasa hivi zinakufanya ujue kile tu ulichokisoma darasani. Nje ya kile wewe ni mpumbavu kama pumbavu wote. Ndio vijana wetu tulikuwa nao. Na mifano mimi ninayo. Hai tena kabisa. Sasa hivi mchukue mtoto, mimi nishakuta mtoto wa form 2. Mtoto wa form 2 anawasha mshumaa mezani, alafu weka usingizi na hata wasiwasi. Yaani akili yake haijui kwamba mshumaa utakwisha. Ukiisha hii meza kwa sababu ni mbao, moto utagusa hapa. Na hapa patawaka na nyumba yangu, nyumba itaungua. Yaani akili hiyo hana. Huyo ni mtoto wa form 2. Sasa tofauti na elimu za zamani. Elimu za zamani mtu akisoma uelewa wake unakuwa mkubwa, achilia mbali kile tu anachokisoma. Na ndio maana hata zamani kuna mambo watu wanaona kama vichekesho, lakini tulisoma hiyo shuleni kwamba mwalimu anakuja shuleni anatoa mifano, mfano ya kuongeza kuona kiwango cha akili, sio kiwango cha elimu. Ng'ombe ana kilo 100, ikiongezeka robo kilo tu jahazi linazama. Lakini ng'ombe huyu amekunya kilo 3 mavi yake, jahazi linazama alizami. Vijana wa leo watakwambia jahazi linazama. Kwa sababu pale sio lengo ni ile hesabu. Lengo la pale ni kupima kiwango cha akili. Kwa hiyo elimu za zamani zilikuwa zinaongeza kiwango cha akili na uelewa na ufahamu. Elimu za siku hizi watu wanasomea kile kile, na ndio maana unakuta hata wazazi anatoa pesa kwenda kwenye matuition na nini ili mwanawe asome somo lile afaulu somo analosoma, ili wakariri waje kufaulu kwenye mtihani basi wapate vyeti.
Wanakalili ili wakalili.
Kwa hiyo unaona tofauti ya elimu. Kwa hiyo elimu na hizo ni elimu zote, hata elimu za dini. Elimu za dini zamani mashehe ukifika, sio kama ukifika tu unasoma tu, unafundisha zile tarbia, yani tabia zile za kimalezi zile, adabu, yani zile zinakuwa nyingi zaidi kabla ya elimu yenyewe. Kuna hatua ukifika sasa ndo unapewa elimu sasa, unasomeshwa kama ni fiqh, unasomeshwa kama ni hadithi, kama ni Qur'ani, lakini kuna hatua ambazo unaweza ukasema shekhe, mbona asomeshi? Wanafunzi wanakwenda kulima, wanarudi nyumbani, wanakwenda shamba, wanakwenda kuchota maji, yani ndio hivyo tu, kutwa siku imekwisha unalala. Kwa nini hawasomi? Kumbe shekhe anawaandaa kwanza ili elimu ipate kupokewa na chombo safi. Yaani elimu za sasa hivi ni kama mtu ambaye ana chakula kizuri kaweka kwenye sahani chafu. Kwa kama akili yako haiwezi kutanabahi na mambo mbalimbali. Kwa hiyo ukiniambia leo kuna wasomi wanakwenda kwa wale watu wa miujiza katika wale makanisa ya wachungaji hewa hao, mimi naita machungaji hewa, maana mchungaji anakuwa hata andiko mwanzo wa mahubiri yake mpaka mwisho, maana yake huyo ni mchungaji hewa. Na wana maneno ambayo hataeleweki. Mimi nimeshashuhudia mchungaji anaambia watu kuvaa nguo si mtu paja. Unaogopa paja wewe mwanamume? Ile paja atakukwa nalo, mbona unakula paja la kuku? Yaani unaona maneno ambayo hayakai kimafundisho. Kanisa lina adabu zake, kama msikiti una adabu zake. Hizi imani zina mambo fulani ambayo unaona kabisa kwamba zina mwelekeo. Lakini sasa leo tumekuja kuvamiwa. Kama huna miujiza wewe wafuasi upati. Yaani ukisikia watu wanakwenda huko Kawe, watu wanakwenda huko. Mimi naona kwamba kina mama Waislamu wanakwenda, yaani kuduka na mafuta yake anayaamini haya mafuta kama nini. Lakini mwisho wa siku tunakutana nao sisi hapa. Wanaamna ni sikupona bwana. Wewe unapiga chini, unapiga dua, unafanya madawa yako, mtu anapata nafuu anaenda zake. Lakini kwa wewe pesa utasikia. Lakini kule wanatoa. Kwa hiyo swala la miujiza bwana ni jambo ambalo sasa hivi lipo katika mpango wa watu kupiga hela. Na miujiza hayo mingi unaona ni hewa. Watu wanaandaa watu. Bwana ukifika pale kanisani miaka tunahubiri wewe tena inuka, piga kelele, dondoka chini. Kwa hiyo wakati mwingine na mashetani unajua yana kitu kimoja, labda hapa nieleze kidogo. Mashetani yani hata wewe hapo ulipo unaweza kuyapandisha tu. Ukikuta kina mama hapa 20, ukisahau kuna mashetani kati yao, ongea neno lolote la kuwatisha mashetani. Ye mashetani mbavu, mimi nitakuweni, shetani nitamkata kichwa. Yani ongea tu maneno ya kawaida. Kwa kawaida mashetani wako katika vichwa vya kina mama, unaweza kushangaa wanapandisha hapo. Kwa ile kupandisha watu mapepo kanisani kudondoka, sio maana yake ndio unawasaidia. Na ile wakati mwingine ni mbaya zaidi. Na hiyo siku hata wa vijana wetu wa Kiislamu nao wanafanya.
Mimi siikatai, siipingi sana, lakini unapofanya vile sasa ndio uanze kuwatibia. Unajua kuna shetani mwingine amekaa katika kichwa cha mtu, hana shida, anamtesa lakini kidogo kidogo, kwa sababu anaishi naye, na shetani akishakuwa kwenye mwili tu ana madhara, hata kama sio makubwa na madogo, lakini wewe amini kwamba kuna madhara. Sasa mwingine hajapandisha, hawezi kusumbua sana, lakini ikitokea kaja mtu kampandisha, hata sisi hapa mtu akija na mashetani huwa tunamhoji mpaka tukubaliane, sasa tunaingia kwenye tiba. Lakini tunamwambia tu kusomee kidogo kabla hajajiandaa. Akishapanda kichwani atampa shida zaidi kuliko shida ambayo mwanzo alikuwa anaipata. Sasa wale wanapoangusha watu, wanapiga makelele, kina mama wengine wanatoa nguo, watu wengine wanaume wanapandisha mashetani, kisha baada ya pale huna muendelezo wa chochote. Maana yake yule mtu umeshampa shida, maumivu yatakuwa makubwa kuliko yale, na shetani atamtesa kuliko vile ambavyo mwanzo alikuwa akimtesa. Kwa hivyo ninachotaka kusema ni kwamba hizi elimu za madudu haya, mashetani, mapepo na nini na nini, hizi ni elimu rasmi, ni elimu kabisa ambazo watu wamekaa chini, wamefanya tafiti wakajua aina zao majini tunafanyaje. Lakini hizi staili zinatumika sasa hivi hizi, kwamba mtu akishapiga makelele na wengine wanaona, bwana, unaona watu waliopandisha pale, kesho na wao wanakwenda. Yaani ile wanaona kwamba ile kupiga makelele ndio tiba yenyewe na ndio muujiza wenyewe na ndio uwezo na kipimo cha uwezo wa mchungaji, jambo ambalo sio kweli. Pengine labda hili linaweza, kama ndogo nimeeleweka, basi naomba nieleweke hivyo kwamba sasa hivi utapeli umekuwa mwingi sana, na watu hata wakienda kwa waganga wanataka waonyeshe ile miujiza ndio watoe pesa, kwa sababu watu wamesha akili zimelala kwenye ujinga.
Naomba kwanza nikuulize swali la mwisho kuhusiana na ile. Tunaonaga katika labda watu wanao tunaweza kusema wanatapeliwa, wanahitaji hiyo miujiza, labda tulikuwa tunategemea tuwapate zaidi maskini. Maskini wengi, kwa sababu ndio hivyo tunakuwa tunahitaji vitu tunaweza tukakimbilia. Lakini kuna watu ambao wanatapeliwa, yani wanafanyiwa hivyo vitu na wanatoa hela nyingi, na kuambia mtu anatoa milioni 50, maana yake tayari ni tajiri na anatoa hivyo vitu ili apate utajiri. Hiyo inakuwa ni kwa ajili ya nini? Yani yeye tayari tajiri, lakini ana milioni 50 labda anatapeliwa na Freemason. Ana milioni 100 anatapeliwa na Freemason. Labda mwingine alikuwa na mashamba anaenda mpaka kuuza atapeliwe. Sijajua hii huwa inakuwaje sasa, yani ni kwamba nini ambacho mtu anakuwa anakitaka zaidi ya kile ambacho tayari anacho.
Ili huu sasa nasema ni muujiza wa Mungu. Mungu alichotuumba sisi binadamu, alivyotufanya, mwanadamu hana kinaya. Yaani kila tajiri bado anajiona masikini, anahitaji utajiri zaidi ya huo. Ndio tatizo liko hapo. Yaani watu wanashindana kwenye kiwango kikubwa cha utajiri. Kwa hiyo wale watu masikini kwenye yale makanisa au kwenye yale maeneo, wao kazi yao wanasaidia tu kujaza ule wingi wa watu, ili wale viongozi waonyeshe kwamba bwana tuna watu wengi, kanisa limejaa. Kwa hiyo lakini watu wanakuwa wanakwenda wanarudi, wale hawana kitu. Lakini pale ni kama watu wanachujwa. Ndio maana ukifika bwana ambaye unataka kumuona yeye, umekuja na gari gani? Si unasikia, nadhani ulisikia hiyo. Kwamba ulikuja na gari gani? Ah, mimi sijaja na gari. Na unaona kundi la watu maskini. Hebu ngoja kule kwanza. Ah, mimi nimekuja na Range ya sawa, wewe pita mzee. Kwa hiyo wale wanachofanya wanachuja. Vijana mjini wanasema wanachekecha. Yaani wanachekecha bado kwa watu wenye hela. Sasa hao wenye hela hao. Hao ndio wanakwenda kupigwa. Na ndio unakuta kwamba mtu tajiri tayari lakini amedanganywa. Mwingine hadanganywi kwa ajili ya pesa, anadanganywa kwa ajili ya afya yake. Sasa unajua watu matajiri wengi wanaogopa kufa. Sasa shamba bwana, wewe kuna jirani yako amekukalia vibaya, kisha chukua unyayo, kisha chukua nguo, na huyu mtu lazima akuue. Bila ya nguvu hapa na maombi ya Bwana hapa, pakapatikana mbuzi hapa 15, tukaenda kuchinja kwenye milima 15, tukafanya unapewa jambo ambalo gharama yake inakwenda kwenye milioni 50, milioni ngapi unatoa. Kwa kuwa shida pale sasa ni uhai wako, na watu wanaona matajiri hela wanazo na wanaogopa kufa. Sasa mtu huyu akija kwa kweli ukimwambia na kweli tatizo unalo, lakini jambo hili bwana utasomewa hapa siku 14. Sawa eh? Hapa bwana wewe utapata madawa ya kunywa na kuoga. Bwana hapa wewe utafanya hiki. Anaona wewe sio, muoneshe kitu ambacho kinampa imani. Na bahati mbaya utapeli shetani anausaidia, anatia nguvu. Kwa hiyo anawapumbaza zaidi na watu wanaendelea kuishi. Ndio maana ukuta mtu anafukuzwa hapa, watu wanaandamana. Lakini wale wanaandamana kwa kunusuliwa. Wenyewe nakwambia, ah, yule mkweli bwana. Mbona amesema baba? Maana hiyo tunapata shida na sisi hapa. Mtu akija hapa anaumwa, anataka ajue aliyemloga nani. Sasa mimi wanauliza, uone kama nitakupa shida nyingine? Utahangaika na shida ya ugonjwa, utahangaika na shida shangazi yako mchawi. Yaani matokeo yako utaanza kupambana na yule mchawi shangazi yako kabla hujapona. Huo muda ungeutumia kupambana kwanza upone. Kwa hiyo watu wameamini katika hilo kwamba lazima waambie aliyemloga nani, nyumbani kwake mchawi ni nani. Sasa mwisho wa siku ndo watu wapiga ramli chonganishi, watakwambia tu mamako mzazi, unakwenda kugombana na mamako, unakwenda kuuana huko kwa ajili ya upumbavu. Kwa hiyo mimi niseme tu ni kwamba Watu wenye hela, watu wasomi wa zama hizi, naomba nieleweke hapa lugha ninayotumia. Lugha ninayotumia mimi hapa ni kwamba zama hizi ni zama za wajinga na ujinga umetawala sana. Kwa hiyo lazima watu ili tuokoe, tuendelee tu kuombea Mungu na Mungu atapokea maombi na mambo yatakwenda. Lakini zama za wajinga, ukifanya jambo la kijinga, kuna wakati fulani Marekani alikuwa anagombea Trump kama hivi ambavyo anagombea sasa hivi, na kila mtu alikuwa anajua Trump ni kituko. Na kuna nchi nyingine jirani yangu huko, nchi gani sikumbuki, na kulikuwa na rais mmoja na vituko hivyo hivyo. Yaani mtu ambaye kama kadata. Mimi niliwaambia watu Trump atashinda na yule rais katika nchi ile atashinda. Kwa sababu yule rais tabia yake ndio tabia ambazo watu wetu wapo katika ujinga zaidi. Yaani kufanya jambo la kijinga. Wewe angalia hata katika hizo post kwenye mitandao. Mtu akiposti kitu cha maana atapata watu wachache sana wana comment au like, ni chache. Wewe post kitu cha kipumbavu, yaani utaona namna like zinapokuwa nyingi, umeona comment zinakuwa nyingi, ni ishara watu wapo katika akili za upumbavu zaidi kuliko mambo mazuri. Nadhani utakuwa umeelewa katika hilo.
Kama tumeleta channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.